E bana, mama mwenye mji wake Zari the Boss Lady na majigambo yake. Leo hii ndiyo gumzo yetu huku town. Yaani sijui nianzie wapi bwana. Watoto wa Zari the Boss Lady akiwemo huyu mwamba anaitwa Alafa na wengine bwana, na ukuaji wa kina Tiffah Dangote jumlisha wote. E bana, Zari kiukweli hazeeki. Umeona ya majanti noma sana. Sasa jana kuna video clip ambazo zimekuwa zinatusumbua sana kwenye mitandao zetu hizi hapa za kijamii. Yaani ukipita kwa mfano Instagram saa hii hapa, hii ndio story ya Zari the Boss Lady. Zari akiamua jambo lake lazima liwe tu, au vipi bwana? Asa kwa leo pia kwa hiki ambacho amekifanya Zari the Boss Lady, mimi I wish pia kama utampongeza kwa sababu sidhani kama ubaya bwana. Bwana, au vipi? Hakuna baya kwenye hiki ambacho amekifanya. Sio kila siku wewe upo hapo kumkosoa tu. Sometimes anahitaji pongezi bwana. Sema Zari bwana. Watu wengi anasema kiukweli mama umezeeka, lakini hauonekani. Yani ukimtizama Zari kwa nje hivi kwenye ngozi yake eti huwezi yani kuna mtu ukimtizama tu usoni ngozi unasema da, eji imeenda eh. Unajua kuna washikaji pia wanaweza wakakutizama hata kwenye komwe tu pajira uso fulani hivi wakasema we eji imeenda eh. Lakini Zari bwana, sijui kitu gani ambacho utamtizama afu useme kwamba huyu bwana eji imeenda eh. Noma sana. Ndio kwanza bado ni dream ya boy wengi, yani wanaume wengi bado Zari ni dream yao kwamba siku moja nikizipata inabidi nitulie pale. Ni sawa na mwamba huyu hapa ambaye sasa hivi tunaambiwa ndio shemeji yetu anaitwa Shakibu. Huyu jamaa alikuwaga ni fansi wa Chibu Diamond Platnumz kipindi hiyo wakati yuko na Zari the Boss Lady, na ashawahi kuomba mpaka selfie kati yake yeye pamoja na Diamond Platnumz, lakini alikuwa anakula jicho kwa mama kwamba ngoja nizitafute afu nitarudi kwa Zari the Boss Lady. Bana, hizo ndo mambo za kupeana motivation. Hebu wewe unajimotivate kwenye maendeleo. Mwamba baada ya kuzipata pesa Zari si huyo hapa kamweka mkononi sasa. Je, bana, hiyo hapo mimi nilikuwa nakumbushia tu. Sema shida leo kwenye Instagram yetu ni juu ya watoto wa Zari the Boss Lady. Kuna video clip ambayo Zari alikuwa anaifanya ndani kwake anajiselfie hivi, wakaanza kutokea watoto zake, lakini hiyo time pia alikuwa na mpango wa kuwatoa out kama familia. Na familia ya Zari kiukweli bwana, ukitizama Tiffah alivyokuwa sasa hivi bana, watoto kwa jao kama sio kawaida hivi. Ukimtizama Nillan sasa hivi yule Tiffah kawa binti kabisa, na hawa jamaa wengine hawa boys hawa watatu hawa hatari wamekuwa wakubwa kweli. Mpaka watu wanashangaa. Na hii ndio sababu ambayo watu wamepelekea pia jana baada ya Zari kuonekana na ameanza kujisifu sana kwa malezi ambayo ameyafanya, namna ambavyo amekuza watoto. So ukipita kwenye comment mingi pale, nafikiri watu wamechoka ile kumwambia Zari, embu hiyo nguo ya kuweka vitovu nje sio kitu kizuri mbele ya watoto wako wa kiume wakubwa hao. Unaonyesha vitu gani? Sasa hivi watu wameanza kupongeza tu bwana. Ndio maana nimesema wewe pia unaweza kumpongeza Zari kwamba pamoja na mambo yake mengi, mahusiano ambazo mmekuwa hamzipendi, lakini kwenye swala zima la kutunza watoto ameupiga mwingi. Sijui kama unajifunza hapo utakuwa umejifunza nini? Yaani kuzaa watoto bwana haimaanishi eti uzuri wako utaondoka. Inategemea tu wewe pia na akili zako umeziweka vipi. Yaani kuna ile kuzaa alafu nafikiri pia pesa inahusika hapo, kwa sababu unaweza ukazaa sana alafu pia pesa huna. Sasa unakuwaje beauty? Zari pamoja na pesa zimekuwa zinamtunza. Dada zangu, hebu ichukueni hii bana. Mimi ni point yangu muhimu kabisa. Kwa sababu pia nafikiri wanaume ambao wamezaa nao sio kinyonge, hiyo pia inamweka vizuri. Simaanishi mtu katae sisi kina fulani, lakini hiyo pia ni moja kati ya point ambayo inamfanya Zari kila siku kuwepo pale ambapo yeye yupo. Sijui unanielewa, lakini najua pia unaitizama Hot Chamber sasa hivi kutokea Uganda, nyumbani kwa kina Zarina Hassani Uganda. Vipi vipi? Mwanangu Moko kutokea Oman pia uaga unanitumia kile kiflagi chako, endelea kufanya hivyo. Unaitizama Hot Chamber kutokea +254 Kenya. Sawa bwana, mpongeze Zari kwa hili. Bana, ameitoa familia yake out. Kila siku mnasema unatoka na mwamba, unatoka na jamaa yako, afu sijui nini, lakini Zari amekuwa ni moja kati ya mama pia ambaye hupenda kutoka na familia yake. Mara mwisho nakumbuka alitoka na watoto zake, na watoto zake pia wakatoka na marafiki zake. Hawa marafiki zake watu wakawafananisha na mabwana zake Zari. Sijui unanielewa hapo. Unajua mbongo bwana, mpe title habari anakuja nayo mwenyewe. Yaani Zari bwana alitoa out watoto wake. Sasa watoto zake wana marafiki fulani hivi wakubwa, watu wakasema Zari bwana anaweza akacheza na marafiki wa watoto zake. Ah, bwana mnamkosea heshima, kwa nini mnamfanyia hivyo? Hiyo ndio image mbaya ambayo ipo kwa Zari. Sema kwa kulea watoto, kwa kufanikiwa kwenye maisha, hiyo ya motivate girls wengi sana. Yaani girls wengi sana huwa dream yao wanatamani siku moja kwamba da, mimi nikija kuwa kama fulani taenjoy sana kama fulani kama Zari tu vile. Oya, hey, nafikiri kwa leo ni hayo tu, tumpongeze Zarina Hassan kaupiga mwingi. Eh bana, unaitizama Hot Chamber that told you before. Pia unaweza kuniandikia ujumbe wako sahihi na ukaniambia pia unaitizamia kutoka wapi. Kazeni wako sasa hivi na sign out, nafikiri mida baadaye baadaye hivi tutakuwa pamoja hapa hapa Hot Chamber. So stay tuned, don't go anywhere.